Shalom shalom, jina langu naitwa John Shusho, ni kuhani wa madhabahu ya Restoration of Art International Church. Ninakukaribisha sana katika kipindi chetu pendwa, kipindi cha Worship Crusade. Siku ya leo ningependa tuingie katika tafakuri ya jinsi ambavyo Mungu alituumba. Hebu fikiria, Mungu ametuumba kwa mavumbi, yani kwa udongo. Mimi na wewe tumeumbwa kwa udongo. Mungu hajachukua dhahabu, almasi, hajachukua vito vya thamani ili kutuumba sisi. Ametuumba kwa udongo huu tunaokanyaga, udongo ambao ukinyeshewa mvua unakuwa ni tope, ukikauka jua likija unakuwa ni vumbi, unarushwa na upepo. Hebu tafakari, ni kwa nini Mungu ametuumba kwa vitu vidhaifu kama hivyo? Tunaona katika kitabu cha Mwanzo sura 2 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akapulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Tumeumbwa na udongo tu, lakini thamani iliyoko ndani yetu ni ile pumzi ambayo Mungu alipuliza ndani yetu, ndiyo iliyobeba thamani ya mwanadamu. Kwa hiyo thamani ya mwanadamu imetoka kwa Mungu. Sasa kujidai kwetu wanadamu kunatoka wapi? Tunaona katika kitabu cha Ayubu sura ya 10 na mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, kumbuka ya kuwa umenifanya kwa udongo, je, utanirudisha tena mavumbini? Tulitoka kwa udongo na kwa udongo tutarudi. Tumetoka mavumbini na mavumbini tutarudi. Kwa hiyo hii inamaanisha nini kwetu sisi wanadamu? Ni kitu gani inatufundisha? Inatufundisha kwamba hatutakiwi kuwa na kiburi kwa sababu tumeumbwa kwa kitu cha kawaida sana, udongo. Na hii ni kwa sababu Mungu anataka tuwe na uhusiano naye. Mafanikio yetu, maisha yetu yanamtegemea Mungu. Mungu akichukua kale kapumzi kake, wewe na mimi tunapelekwa kaburini, tunarudishwa kwenye udongo na kale kapumzi kanarudi kwa Mungu. Kwa hiyo sisi ni temporary edition hapa duniani, ni watu wa muda tu, wa muda tu. Kwa hiyo ndugu yangu, acha majivuno, tambua mwili wako huu ni kama udongo tu. Ile pumzi tu ya Mungu ndio inayotufanya tujidai hapa. Sisi ni wa muda tu. Kwa hiyo tumia maisha yako vizuri ndugu yangu, kwa maana hujui ni lini utaishi na ni lini utarudi mavumbini. Kwa hiyo hebu tukaangalie. Unaweza ukasema, mtumishi wa Mungu, unasema tumeumbwa kwa udongo. Hebu chunguza mwili wako. Chunguza mwili wako ulivyo. Hebu twende tudadavue jinsi miili yetu wanadamu tulivyo. Ardhi ikipandwa vizuri huzaa matunda. Ikitupwa takataka au kuachwa bila kulimwa hutoa miiba na magugu na hata sumu hutoka. Na vivyo hivyo mwili wako ukijazwa neno la Mungu, maombi, imani, utazaa matunda ya Roho. Mwili wako ukiujaza na imani, ukijaza na maombi, Mungu atasababisha matunda ya Roho. Unaona katika Wagalatia sura 5 mstari 22 mpaka 23, matunda ya Roho. Lakini ukijazwa poni, ukijazwa na hasira, ukijazwa na uchoyo, ukijazwa na uziwi kwa Mungu, mwili wako unageuka kuwa ardhi yenye sumu. Watu wanakushangaa, ona lile lijamaa pale libuya unga, liangalia lile teja. Yaani unazaa vitu vya ovyo katika maisha yako. Lakini ukijazwa upendo, amani, furaha, utu wema, fadhili, yani ni matunda mazuri sana. Kwa mwili wako ni sawa tu na ardhi. Kinachopandwa ardhini kikiwa chema, mbegu ikiwa njema, itazaa matunda mema. Na wewe ukipokea vitu vyema kutoka kwa Mungu, vinavyokuletea, vinavyohusiana na pumzi ya Mungu, ukabeba sura ya Mungu, utakuwa na matunda mazuri hapa duniani. Kila mtu atakupenda. Ukiomba kazi utapata, kila ofisi ukienda watu wanakupenda, ukiwa na watu kundi zuri Watu wanakupenda, wanakuheshimu, wanakuja kuomba ushauri kwako. Kwa hiyo ndugu yangu, Mungu ametuumba kwa udongo ili tuwe watu wa kushuka, watu wa kuheshimu watu, watu wa unyenyekevu. Ebu achilia mwili wako uweze kupandwa vitu vyema, upokee mbegu njema ili uweze kuzaa matunda mema. Tunajua pia ardhi ina misimu, mwili pia una vipindi vyake. Kuna kiangazi, kuna mvua, kuna vuli. Na sisi pia tuna vipindi. Tuna kipindi cha utoto, kuna kipindi cha ujana na kuna kipindi cha uzee. Na kama bado uko kwenye msimu wa ujana, usitumie wakati huu kufanya upuuzi. Fanya vitu vyema, uonekane kijana mwenye maana, kijana mwenye maadili. Ukipanda mbegu nzuri za maadili, imani, bidii ya kazi na upendo kwa Mungu, utazaa matunda mazuri. Kwa hiyo usicheze na msimu wako. Msimu wa ujana ukipita bila kazi, kuvuna utashindwa. Jipatie mambo mema. Fanya mambo mema ukiwa katika ujana. Fanya vitu vilivyo vyema na uzee wako utakuwa mzuri. Mungu atatengeneza uzee ulio mwema kabisa, na hata vijana wakati wa uzee wako watakuja kukujia na kuomba ushauri kwako. Kwa hiyo nguvu yako itumie katika mambo mema, usitumie katika mambo ambayo yanaenda kuharibu maisha yako. Tunajua pia kwamba ardhi ikitelekezwa huchafuka, na pia mwili ukipuuzwa mwili unaangamia. Kama ardhi haipaliliwi, haipandi chochote, matokeo yake huzaa magugu. Na pia mwili wako pia, kijana, usipande mambo mabaya, usipande uvivu, usipande tamaa, usipande tabia mbaya, hata kuharibu afya yako kwa vitu kama pombe, bangi au ngono zisizo na mpango. Yani unaharibu maisha yako. Matokeo yake utakufa vibaya. Unaweza ukafa na kilo 2, ukafa na wewe ni teja tu. Lakini ukipanda mambo mema utakuwa ni kijana mzuri. Biblia inatuambia katika Wakorintho wa kwanza sura 6 mstari wa 19, au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu? Kwa hiyo wewe ni hekalu, ni store, wewe ni hekalu la Mungu. Weka vitu vizuri, usiweke vitu vibaya. Jifunze usiharibu mwili wako kwa kuishi ovyo ovyo. Kama ardhi iliyoachwa ovyo ovyo huwa inaharibika wala haina thamani. Lakini na wewe angalia, tunza sana mwili wako. Tunza mwili wako, kula chakula kizuri, balance diet. Hata kwa hela yako ndogo, tafuta kula matunda, kula mboga mboga. Usile vitu vya mafuta mafuta. Kesho kesho kutwa utaishia kuwa na moyo mkubwa, utaishia kuwa na mafuta, presha, madonda ya tumbo, mara uvimbe tumboni, kwa sababu ya maisha ambayo hayafai. Wengine wanakula mavidonge ya majira, wanatoa mimba. Sasa hiyo unaharibu mwili wako. Matokeo yake ni uharibifu. Ni uharibifu. Tunaona kwa sasa kuna mbolea nyingi za viwandani zinawekwa katika ardhi. Unakuta umevuna kwa mara ya kwanza, umevuna kwa mara ya pili, ardhi inaharibika. Wengine kuna kuja mbegu za GMO, unapanda leo, ukivuna ile mbegu huwezi kuipanda tena mpaka ukatafute nyingine. Wote ni uharibifu unaoendelea duniani katika ardhi. Na vivyo hivyo katika mwili wako. Ukiwa ni mtu wa kula mavidonge, unabuya maunga, unakula mavidonge ya majira, unaharibu mwili wako. Mwisho unaishia kuwa na kansa, unaishia kuwa na uvimbe wa tumbo, unaishia kuwa na mapresha, unaishia kuwa na moyo mkubwa. Hiyo ni kwa sababu hukuutunza mwili wako. Lakini Mungu anataka sana utunze mwili wako ili uweze kumtumikia vizuri. Kama ardhi inavyohitaji kupaliliwa na kupandwa na kutunzwa, mwili wako pia unahitaji. Unahitaji kusoma neno la Mungu.
Unahitaji una muda wa kuomba, unahitaji muda wa kufunga, unahitaji muda wa kutafakari neno la Mungu. Nikwambie, Biblia ndio kitabu cha kwanza cha sayansi katika dunia ya leo. It's the first scientific book in the world. Soma pale, soma neno la Mungu, upate mafunuo mbalimbali, akili yako ipanuke, upate ufahamu, upate maarifa, na maarifa hayo ni mema sana. Ni siku ya kurudi kwa mkulima mkuu ambaye ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ndio mkulima mkuu. Mwambie Bwana, lima maisha yangu, toa magugu ya dhambi, nipate mbegu ya uzima wa milele. Karibu sana RHC, tuko Segerea mwisho, barabara ya kwenda ofisi ya kata, karibu na makaburi ya Segerea. Tuko mahali hapa na kanisa la RHC. Sisi hapa kwetu kila moja ni wa thamani. Karibu sana, Mungu atakuhudumia. We are here RHC, where everybody is somebody. We welcome you and God bless you.